Kwa kushirikiana na kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana ya wilaya ya Nyamagana, tumeweza kutembelea jengo hili la mama na mtoto katika hospitali ya Sekou Toure, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza. Kwanza napenda sana kuipongeza serikali kwa sababu tumetengewa fedha nyingi sana kwa ajili ya kukamilika kwa jengo hili, na jengo hili limekwishaanza kufanya kazi. Tumepata nafasi ya kuwatembelea kina mama ambao wanasubiri kujifungua, kina mama waliokwisha jifungua kawaida na kina mama waliojifungua kwa upasuaji. Kina mama wanashukuru sana juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wako katika mazingira mazuri, vitanda ni vizuri, mashuka ni masafi, usafi unaangaliwa kwa hali ya juu, lakini hata watoto wao wamewekwa kwenye vifaa ambavyo ni vya kisasa kabisa, ambavyo vinasaidia sana katika kuokoa maisha yao na kupunguza vifo vya mama na mtoto. Lengo kuu la serikali ni kuhakikisha tunaondoa kabisa vifo vya mama na watoto, hasa wakati kabla au baada ya kujifungua. Na kikubwa zaidi, kina mama hawa wanashukuru kwa sababu huduma zinazotolewa hasa wanapopokelewa na wauguzi hawa, wanapokelewa kwa lugha za staha, wanapokelewa wakiwa wanapewa huduma zilizo bora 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 sana. Na pia nashukuru sana kwa sababu sasa hivi dawa zinapatikana kwa kiwango kikubwa sana. Ile tabia ya mtu kuja hapa afu anaenda kununua dawa nje imekwisha kabisa katika hospitali yetu. Kwa hiyo tunaamini katika kazi nzuri ambayo inafanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumepita leo kwa kina mama, tumewapa pongezi kidogo kwa wale ambao wamejifungua tayari na ambao wanasubiri kujifungua. Lakini kwa ujumla tunashukuru sana kwa kazi kubwa inayofanyika na maboresho yaliyofanyika ni makubwa sana. Tunasema kazi iendelee.
Usimamizi wote wa siasa za vijana na chama kiujumla, kwa maana sisi ndio watu ambao jeshi ambalo linatumwa kwenye mapambano yote yanayohusiana na Chama cha Mapinduzi, lakini mapambano yote ya taifa hili, kwa sababu tunaona jinsi gani mama yetu Samia Suluhu Hassan anavyoamini vijana kwenye kila sekta ambayo anatoa teuzi zake. Lakini kwenye hili sisi tunasema hii inaelekea miaka miwili ya Mheshimiwa Rais kuwa madarakani na kuwa mwenyekiti wa chama chetu taifa. Sisi tunampongeza kwa sababu tunaona vitu ambavyo vilikuwa vimeachwa na mtangulizi wake vyote vimekamilika kwa wakati. Hili jengo kabla Mheshimiwa Rais aliyekuwa madarakani hajaondoka alikuwa hajakamilika, lakini leo hii ni jengo ambalo tunaliona watu wanapata huduma, ni jengo zuri. Ninyi wenyewe mashahidi, mmeingia ndani, mmeona kile kinachotokea kwamba kiko vizuri, huduma zinatoka vizuri, vitanda viko vizuri, pamoja na vifaa tiba pia vizuri. Hii maana kubwa kwamba si baba akiondoka mama anashindwa kutekeleza. Mama Samia ametubulia kitendawili kikubwa sana ambacho kimetokea kwenye jamii yetu kubwa, kwamba baba akimwacha mama, mama anaweza karibu mali, lakini tunamwona mama anaendelea kuimarisha mali zinazidi kuwepo, anaendelea kuweka miradi makubwa kila sehemu Tanzania nzima tunaona. Lakini hususan sisi kwenye wilaya yetu ilikuwa ni wilaya ambayo kimfano kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ameipendelea na anazidi kuipendelea wilaya ya Nyamagana, na ni kitovu cha kanda ya Ziwa. Kwa Nyamagana ndio kanda ya Ziwa, lazima iendelee kuangaliwa kwa jicho la pili. Tuna huduma hii. Hii hospitali inahudumia watu wa mkoa huu wa Mwanza, lakini hata mikoa ya jirani wanakuja katika hospitali ya Sekou Toure. Na wewe umeona kila kitanda kina mtu. Hii inamaanisha kabisa huduma hii isingekuwepo watu wangekuwa wanapata shida sana. Lakini tunazidi kumpongeza Mheshimiwa Rais na tunamuomba sisi kama vijana wa Nyamagana, ikimpendeza sana na wawakilishi wetu ambao tumewatuma bungeni waweze kuangalia tukapata kitu kama hichi cha pili tena katika hospitali hii ama hospitali yetu ya wilaya ya Butimba pale.
Naitwa Diana Kamsoka. Nashukuru kwa zawadi tulizoletewa. Tumepewa nepi, sabuni, sukari kwa ajili ya huduma katika uzazi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Huduma ni nzuri, tumepewa huduma nzuri, na mazingira ni masafi. Yaani tunaipongeza serikali kufanya kitu kizuri sana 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 sana. Watumishi wanajali, wanahudumia vizuri, hakuna changamoto tuliyokutana nayo. Tangu nimefika hapa mpaka nimefanikiwa kujifungua, kila kitu kimenitendea haki, hamna upendeleo wala kujuana. Kwa hiyo tunaipongeza serikali yetu, iko vizuri sana.
Kwa jina naitwa Joyce Tabia. Binafsi nashukuru kwa zawadi mliotupatia. Tunamwomba Rais wetu Mama Samia Suluhu aendelee kutoa kipaumbele kwa wanawake kama anavyotujali kwa namna hii. Mungu ambariki.